Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Kamishna wa zamani wa ardhi Sammy Mwaita leo amefikishwa mahakamani kushtakiwa kwa kupanga njama ya kulaghai vipande viwili vya ardhi eneo la Nairobi West hapa Nairobi. Mbunge huyo wa zamani wa Baringo Kati akituhumiwa kushirikiana na wenzake kwa njama ya ulaghai wa ardhi ya shilingi milioni 300. Mwaita amekanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana.
Is sized by Court 4.
Sammy Mwaita aliyewahi kuwa mbunge Baringo ya Kati na pia kamishna wa ardhi alijipata kizimbani ambapo anaandamwa na tuhuma za kutumia vibaya mamlaka yake alipokuwa kamishna kupitia ulaghai wa vipande viwili vya ardhi mtaani Nairobi West. Mwaita na mshukiwa mwingine Brian Kiptoo Kiplagat ambaye alikosa kufika mahakamani wameshtakiwa kwa kupanga njama ya ulaghai wa vipande viwili vya ardhi vya thamani ya shilingi milioni 300, kutengeneza stakabadhi bila kuwahusisha wamiliki halali wa vipande hivyo vya ardhi, utumizi mbaya wa mamlaka na kutoa taarifa ya uongo kwa makachero wa DCI. Inadaiwa kwamba walikuwa na njama ya kusajili hati miliki ya vipande hivyo viwili vya ardhi vilivyoko katika barabara ya Mai Mahiu eneo la Nairobi West na kuwanyang'anya wamiliki halisi Rose Njoki King'au na Mishugu wa Gadharia. Hata hivyo, Mwaita alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana.
So I'll admit the second accused to a bond of Kenya shillings 10 million with a surety of a similar amount. Alternatively, I'll admit him to a cash bail of 2 million and then he will provide two contact persons.
Mahakama pia imemtaka mshukiwa wa pili Brian Kiptoo Kiplagat kuwasilishwa mahakamani hapo kesho. Ofisi ya kiongozi wa mashtaka imesema itawasilisha mashahidi watakaoeleza jinsi njama hiyo ilipangwa kwa zaidi ya miongo miwili tangu Machi mwaka 2001.
As directed, the second accused person will attend court tomorrow. The summons will be issued and it will be served upon his counsel so that he can attend court tomorrow on the 5th day of July, 2025.
Kesi hiyo itasikizwa tena mwishoni mwa mwezi huu. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.